Kwa hiyo mwanangu akakujazia mashangingi ba.
Ah, mwanangu huwezi kuamini mwanangu. Kawajaza mashangingi kibao mshikaji wangu, hata wengine sielewi kawatolea wapi mwanangu. Ah, yule demu anazingua sana mwanangu siku zani. Anazingua.
Ila mwanangu, ngoja nikwambie kitu. Yaani mpaka mtu inafika stage anakuja nyumbani kwako. Huyu jamaa anaonekana kagaramika. Mimi nakwambia mshikaji katoboka, ndio maana hajakubali akatimba mpaka maskani.
Eh, mwanangu wewe acha.
Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Wewe acha tu mwanangu, wewe acha tu mshikaji wangu.
So acha jiandae sasa kulipa hela za watu.
Nani alipe? Mimi nilipe hela? Mimi?
Sasa wewe.
Avipi hapo? Ah, poa. Avipi hapo? Chukua tano wewe. Oa vipi bali yao? Shega usi fresh. Wewe kinega.
Kwa kumbe mwanangu ile tantalila zile tarabu za kinaisha mashauzi, maneno kibao. Kumbe ofisi yako ndo hii. Sikiliza, mimi sijaja kubwata. Nakudai 150, 150,000. Demu wako jana akajiona yeye ile tinta, wewe ukatoka kama mwanaume umekuja na tambo na tia makelele yani. Mtaani kwako. Afu leo mabichi boy tumekuchimbukia maskani kwako. Nataka miangu 50 kichizi boti. Alafu 50 kama ya usumbufu.
Semaje? Mimi nikulipe hela wewe? Mimi sijakutuma yule mwanamke umnunulie bia, sawa? Huo ulikuwa ni ujinga wako na ni upumbavu wako. Mimi sina hela ya kulipa wewe. Umesikia? Usinizingue kabisa. Sina pesa yoyote, sikupi hela yoyote.
Sasa ndio unaingia kazini, si ndio?
Nilipitia kwa Mr. Andrew.
Ulienda kufanya nini?
Nilienda kumpiga Naomi.
Kwa nini?
Sababu mimi naona kama ana tatizo la akili. Sielewi ni kwa nini anasema amenifumania mimi na mwanaume wake.
Yaani unajua una matatizo sana. Yaani wewe unaenda kumpiga mtu ambaye alikufumania, ni una akili sawa sawa kweli?
Ronald, naomba usirudie tena kusema hiyo kauli ya kwamba mimi nimefumaniwa.
Sikia Rita. Hapa ni ofisini. Mambo ya nyumbani usiyalete ofisini. Naomba toka, nenda kaendelee na kazi zako.
Wewe si umemwacha demu wako kule na machiziboti, machiziboti tumegaramia. Mtoto kweli tumemlipia bili. Alafu dakika za mwisho unakuja eti unasema mke wako ule mkeo Mkenya baharia.
Oya mwanangu, achana na mimi.
Oya.
Oya bosi.
Oe.
Hii namba mbili iko wapi hapa mwanangu basi ioni?
Mwanao ule kicha wako ule ajifanya mento, ananichomekea. Saluti afu shega.
Oya achana huyo mshamba wa namba mbili iko wapi bwana?
Oe, nakuja.
Ati mtaa, saluti.
Fresh.
Toka sasa hapa. Fresh, ondoka.
Namba mbili iko wapi mwanangu?
Wewe nisikilize kwanza. Nisikilize. Achana namba 2. Kuna ile namba 1 kule. Sawa eh? Oya ndugu yangu, fanya ufanyavyo umalize haya matatizo.
Oya bosi.
Ushanielewa?
Hebu acha nidhamu za uoga bwana. Asikutishe huyo jamani, mshamba tu.
Wewe jitu lile ulioni jinsi lilivyo ndugu yangu.
Isikutishe swala lake la bangi mwanangu, mimi nifanye lolote yule mshamba tu. Mimi sijamtuma amnunulie mwanamke bia bwana. Au sio? Alafu yeye sio mtu wa kwanza kumnunulia mwanamke bia. Ule ushamba wake mwenyewe kashoboka kapigwa basi.
Sawa, mpaka uje ufinywe hapa.
Oa.
Ah, mpaka uje ufinywe ndio utajua kwamba watu magaidi.
Hebu niambie namba mbili kwa yule mshamba tu anifanyi lolote mimi.
Angalia hapo, angalia hapo. Mimi usinihusisha na mambo yako.
Acha uoga bwana.
Baridi, poa.
Usinihusishe na mambo yako kabisa.
Yeye mshamba tu. Mimi sijamtuma amnunulie mwanamke bia. Ni ushamba wake mwenyewe tu.
Nimekwambia mambo ya nyumbani usiyalete ofisini. Toka nenda kaendelee na kazi zako. Alafu Adrian alikuja hapa, alikuwa anakutafuta. Nimekwambia nenda kaendelee na kazi zako.
Yaani shoga yangu, unajua lile janaume nilikorofi sana.
We.
Unajua lilinikimbizia na pikipiki mpaka hapo nje.
Wanaume wengine bana, nuksi kweli yani.
We acha tu shoga yangu.
Nakwambia jana, si nikawa mlangoni pale nachungulia chungulia chungulia, nikasema hapa mbona kama kuna dalili za ngumi kuwaka shoga yangu.
Udugu, mbona hujatoka kunisaidia?
We, yani pale kwa nasubiri akuguse tu hata unywele wako. Nilikuwa nimekaa na bonge la panga chumbani, angekugusa ningekuja nimtawanye lile bichwa lake pale katikati parara. We!
Ah!
Hey. Unanijua vizuri wewe.
Udugu.
Mimi na wewe tena naweza hata nikakufia shoga yangu.
Nakuaminia kwenye sekta hizo.
Lakini shoga yangu na wewe umezidi. Basi lote hilo kweli unashindwa hata kuniita udugu wako. Umeenda umewazoa shoga zako wengine, mimi ukanisahau kweli.
Udugu usinipake ubaya udugu. Unafikiri basi ilipangwa? Yaani ilitokea tu, nimeshtukizwa ndo jambo limetokea.
Haya ndugu yangu, mimi sina neno. Eh? Najua umenisahau leo, siku nyingine utanikumbuka.
Mie tena mimi na wewe damu damu.
Halo.
Njaa inaniuma balaa.
Sasa utapika ama utasubiri hapa niivishe?
Udugu mimi na hiyo mimboga. Mimboga ya majani tena ulishe mie? Ah, hapana, hapa nasubiri chips za kwa mpale. Najua sasa hivi ndio ipo kwenye maandalizi. Nasubiri kimidamida kidogo ipite, niende nikanunue chips zangu nile.
Haya, na huyo Idi atakula nini?
We, mimi nimezaa jembe. Idi kamanda tena kamanda wa mwisho, mzee wa fursa. Yaani anaenda kucheza huko kwa majirani, ikifika muda wa kula anakaa chini mwanangu, anakula kwa majirani, akirudi nyumbani kishibe ndi.
Asema lile toto limelisi vibaya lile kwa mama, linajua kujiongeza.
Wewe zile akili za kivita, anajua kabisa maisha ya ndani yalivyokuwa magumu. Ndio maana akifika kwa jirani tena jirani ukimwangalia tu anajua hapa nimekaribishwa.
Toto linataka kula. Asema toto limelisi lile.
We akili za kivita. Udugu huyo karibu.
Asante shoga yangu. Habari zenu jamani?
Salama.
Zatoka jana.
Shoga, kama tulivyoongea kwenye simu.
Yule bwana mimi namjua vizuri. Bwana yule ni mkorofi. Bwana yule ni mtata. Na ndio maana jana nikuuliza mara mbili mbili. Huyu utaondoka naye kwa maana. Ila wewe sasa na ushangingi wako. Mimi nitaondoka naye, ana shida kashanipata huyu. Pombe tazisha kuingia akilini, mipombe imejaa pale mama ukachanganyikiwa kama kitu gani. Mwisho wa siku katutoroka shoga yangu.
Oya Bidadi, una uhakika kabisa nikimpa liver hapa mimi natoboa?
Ah, bosi hapa tunakula hapa. Hapa. Hapo wewe mpe liver. Si maana wote hizo.
Okay, ngoja nijaribu. Unajua liver namwekea milioni 2. Milioni 2 namwekea liver.
Du. We bosi.
Wiki iliyopita nimeweka milioni 2 nimepigwa, nimwekea huyu liver.
Du. Mbona nyingi hivyo umeweka bosi hivyo?
Unapotaka kupata kitu lazima utoe kitu.
Ah, wewe tena. Sawa, ila kwa mkeka leo mpe liver hapa. Si umeona hizi zote hizi.
Okay, basi baadaye.
Haya, poa, bye basi.
Nimeambiwa unanihitaji. Unasemaje?
Lita, tuanze na salamu kwanza, mambo vipi?
Adrian, please, hebu naomba uniambie ulichoniitia. Kwanza siko sawa.
Nilikuwa nataka faili la watu kwa ajili ya zile data za emote.
Okay, sawa, nakutumia kwenye email muda si mrefu.
Okay, Lita. Lita, kwa nini tusifanye mapenzi kwa siri? Unajua nilijisikia wivu sana kule ulikokuwa jana.
Nilipokuwa jana.
Udugu, mimi nimefanya vile kwa sababu ya kuchangamsha pale, tu enjoy, tufurahi kwa pamoja, kwa sababu yule bwana ametununulia bia, tumekunywa au hujanywa?
Tatizo makubaliano, mlikubaliana nini?
Udugu, yani yule mimi siwezi kulala naye. Yaani hata mnipige mniue, silali naye.
Basi mrudishie pesa zake.
Maana bwana mimi unamjua ana mdomo, na jana pale tunakunywa anasema mimi yote anafanya kwa ajili yake. Umeona? Na ninavyokuambia leo hii ninavyoongea asubuhi kaja kunanzishia mtiti shoga yangu. Kanijazia nzi pale nyumbani. Sijui nikuelezeje. Bwana yule ni mkorofi mtaa mzima. Watu wamemchoka. Dada mrudishie pesa zake.
Bwana we, mimi simuogopi, afanye chochote anachokitaka. Pesa simpi, mimi hanipati. Upo udugu?
Sikuzani una balaa wewe. Sikiza shoga yangu nikwambie. Maana ubuyu naomba unisikize kwa makini, nipe masikio yako.
Niko hapa dada nakusikia.
Hiyo jana hiyo, Mama Idi na Baba Idi shoga yangu. Bibi tulinunuliwa pombe, minyama dada. Sisi tena wale wa pombe na wale wa minyama bibi tulikula tukanywa. Mimi ta mtu mzima kwa kujiongeza ninavyojua uzoefu wa mwanaume. Nikaona Baba Idi kabadilika, kachange, wazungu wanasema. Kachange. Nikamuza shemeji, mbona umebadilika? Oh, hamna hivi na hivi. Mwisho wa siku bwana Baba Idi akaingia chocho. Chochoro mama. Bibi huyu akamfuata Baba Idi. Huku na huku mimi nikajiongeza mtoto wa kike. Unajua mimi wakati niko darasani nasoma nilikuwa naangalia mbele, siangalii nyuma.
Nakuelewa dada, nakuelewa udugu.
Nikawaambia wale mashoga zangu, jamani, huu msala ushakuwa wetu. Cha msingi hapa tudangeni dangeni, tutafute mabwana wafanyeje? Waje walipe hizi bili.
He, ukajiongeza tena shoga yangu.
Mza kujiongeza. Sijamaliza kuongea shoga yangu mazonga huyo mama. Wazungu wanasema face to face, omba kamfesi.
Umepigaje hapo?
Ya, naona saizi kuna majamaa wanakufaidi.
Adrian, hebu naomba unieleweshe kwanza. Unajua mimi bado sielewi. Ni wapi huko mlipomfumania huyo mchumba wa Naomi?
Hebu acha utani basi.
E Mungu wangu. Unajua mpaka anaanza kuogopa. Au mlikutana na jini?
Nisikilize. Okay. Anyway, nakuomba raundi hii tufanye mapenzi kwa mficho, kwa kujificha, ili mtu yoyote asitukamate. Na kiukweli jana ndo nimejua jinsi gani nakupenda, maana nilijisikia uwivu sana. Nakuhitaji sana Rita.
Nisikilize. Nikwambie kitu kimoja.
Ombi lako kwangu ni sheria Rita.
Akamfesi shoga yangu. Mama Nuru ilikuwa hivi. Upo? Akamwelewa bibie. Mazonga nakwambia akachesha draft nakwambia kwamba tulikula tulikunywa kama kawaida. Mwisho wa siku shoga kidawa aka change mbuga nakwambia na yeye. Haya, shoga katukimbia. Kosa langu liko wapi? Kuja kumwambia alipe za watu. Aka alipe tu shoga yangu.
Umenifurahisha ulivyoniambia eti nilipe pesa za watu. Zile bia mimi nilikunywa peke yangu, si tulikunywa wote. Shoga nikwambie, nikutume. Nenda kwa huyo bwana. Mwambie hivi, pesa hapati, mimi mwenyewe hanipati. Sijui tumeelewana? Na hamna chochote ambacho anaweza kunifanya.
Kabisa.
Sikuzani.
Ndio mie mwingine photocopy.
Mimi nimeshashindwa kwa kweli. Unaenda wapi sasa?
Ah, nenda kununua chips.
Hai, unaenda kula chips? Nikufuate shoga yangu?
Udugu hivyo mimi sitaki. Una hela kaa hapo hapo. Una hela nifuate nyuma.
Ashakuwa hayo shoga yangu.
Ndio hivyo, hamna kitu cha bure mjini hapa.
Ila kweli, wewe uko unamchamba shoga yangu hapa sasa hivi. Sasa hivi chipsi, himsi.
Wewe niacha umbea.
Una haya.
Kumkaa kifuu muone kwanza. Mimi shoga yangu namuweza udugu wangu mwenyewe. Naenda kwa shoga yangu nakula chips na kidali. Hapo hapo.
Shikilie.
Ah! Tajijua.
Uko mlipomfumania huyo mchumba wake Naomi ni wapi?
Rita bwana, usinifanye mimi mtoto.
Niko serious. Unaweza kunipeleka?
Ha? Naona saizi unanichora eh?
Adrian, please. Niko serious. Unaweza kunipeleka?
Rita, najua unanichora.
Unanichola eh?
Nisikilize. Naomba unipeleke huko. Ngoja niende, baadaye nikiwa tayari nitakuja kuchukua tuondoke.
Okay. Niahidi kitu Rita. Please, niahidi kitu.
Kitu gani?
Nakupeleka, lakini please naomba nikikupeleka tukumbushie kidogo leo. Nakumisi Rita. Kidogo tu.
Sawa, wewe nipeleke. Tutajua tukishatoka huko.
Lakini nakuwa nakupelekaje sehemu ambayo unapajua Rita?
Adrian, naomba unipeleke please. Just help me. Naomba unipeleke.
Tushafunga mtando tunalianzisha, wakufundwa fundwe, wakusutwa asutwe. Oh, oh, pilipili maua. Oh, oh, pilipili maua. Yona inavutia, namba inawashawe. Ujirani kufana sio kununiana, maisha ndo haya haya, nini kuchukiana? Jini uje mwenyewe tuanze kusumbuana, zamu yako umeme waja na mishumaa. Wewe eti mahindi tule, mpunga tuweke mbegu. Shosti yangu shosti, sasa nshakujua, vyangu we tule wote, vyako wala mwenyewe. Siri zangu watoa, ukitaka niumbua, tena mbaya zaidi hainaga ushemeji.
Karibu.
Asante.
Umependeza sana.
Asante.
Samahani. Nimekuita hapa nina shida. Kuna kitu nataka unisaidie.
Nakusikiliza.
Ndo hapa eh?
Rita, nisikilize. Usinifanye mimi mjinga. Nenda kwa jamaa yako, kanengeneke unavyoweza wewe. Mimi fala nakusubiria hapa hapa.
Habari.
Alice, umependeza sana. Ina maana umepata kazi Artist?
Alice. Mi sio Alice.
Alice mpenzi wangu, nakuomba sana unisamehe. Naomba unisamehe. Yaani yule mwanamke tulikuwa na mahusiano zamani sana, lakini sio mpenzi wangu. Nakuomba sana unisamehe mpenzi wangu.
Ay, kakangu, hebu kwanza simama. Simama. Kakaangu, mi naitwa Rita. Mi sio Alice.
Alice, nachokuambia ni ukweli. Usinifanyie hiki ambacho sasa unataka kuanza kunifanyia. Kwani unataka kuanza kunifanyia usanii sasa?
Sikiliza kakaangu, mi naitwa Rita.
Mi sio Alice.
Rita kivipi wakati wewe ni Alice?
Unajua Dore, moyo wangu hauna amani. Moyo wangu hauna furaha kabisa. Nahitaji unipe furaha. No. Na kitu kikubwa ambacho nachohitaji kutoka kwako, please. Naomba usinipige picha tena kama vile. Doreen, najihisi ni mtu ambaye kama niko mpweke hivi. Mtu pekee ambaye anaweza kunifanya nikae vizuri ni wewe. Please.
Oya, sikia bro. Huyo ni Rita bwana, unatupotezea muda.
Rita.
Na pia mimi nilikuwa natamani sana kumfahamu huyo Alice. Unaweza kutupeleka anapoishi?
Yaani ni kwamba unataka kuniambia kwamba nyie ni mapacha ama?